Mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Ayubu Mohamed amesema tayari taarifa za wahalifu wao zimeshapatikana na itachukua juhudi za kuwataarifu masheha kwa ajili ya kuwasilishia taarifa za wito huo.
Na kimsingi kama vyombo vya ulinzi na usalama, hatua kubwa inakuwa ni kukamata, lakini kabla ya kukamata basi tutoe indhari. Kwa hiyo leo tumesema tuje tuchukue nafasi hii kupitia vyombo vya habari tuwape indhari hawa wahusika na wazazi wao ya kuhakikisha kwamba kila mmoja aseme na mtoto wake au mtoto wetu. Maana sisi kama mkoa tunapaswa kuwa na wananchi, lakini wananchi hao wawe ni wenye kufuata sheria za nchi.
Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali juu ya hali ya usalama wa matukio yanayotokea katika mkoa wa Mjini, amefahamisha kuwa serikali imedhamiria kuondosha matatizo ya kihalifu na kuwatoa hofu wananchi juu ya usalama wao.
Na inapotokezea hawafuati sheria za nchi, kwa maana ya kuvunja sheria kwa namna moja au nyingine, serikali sasa italazimika kutumia vyombo vya ulinzi na usalama ili kuzuia watu wasivunje sheria.
Akizungumzia kuhusu maendeleo ya kuimarisha ulinzi wa mkoa huo, amesema ameshakamilisha mradi wa kuweka kamera za CCTV katika mji wa Zanzibar, sambamba na kuelezea hatua walizofikia katika mapambano ya dawa za kulevya.
Lakini sasa hivi tuna zaidi ya kesi 40 ambazo zinaendelea kwa utaratibu wa kawaida. Wanaosema kuwa tumeshindwa kazi, sijui kipimo chao, lakini mimi nasema tumefanikiwa sana. Na nasema kwa nini tumefanikiwa sana, wala sichukui kipimo cha kesi tu zilizoko mahakamani. Hata ukirudi mitaani kule ambako kulikuwa kunapatikana dawa za kulevya kama njugu, sasa hivi baadhi ya maeneo hayako hivyo.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.